Mkuu Mheshimiwa Esther Matiko, uliza swali lako.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua serikali ina mamlaka ya kutoa ardhi kutoka kwa wananchi kwa ajili ya matumizi mbadala kama vile uwekezaji au matumizi mbalimbali kwa taasisi za umma na binafsi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lakini sheria ya ardhi ya mwaka 1999, sheria namba 4 kifungu cha 3 kifungu kidogo cha I na G kinatamka bayana kwamba pale mtoaji anapochukua ardhi kutoka kwa wananchi lazima ahakikishe amefanya uthamini wa haki na ukamilifu, lakini zaidi ahakikishe analipa fidia kwa wakati. Kumekuwa na haya mazoea ya kufanya uthamini lakini inachukua muda mrefu sana bila kulipa fidia katika maeneo haya ambao Watanzania wamechukua ardhi zao ili waweze kwenda sehemu zingine na kuweza kuanzisha makazi na kufanya shughuli za kijamii na kiuchumi. Ningependa kujua ni nini hatua ya serikali kuhakikisha kwamba pale tathmini inapofanyika basi hawa wananchi wanalipwa fidia zao kwa wakati ili waweze kwenda kuendelea na shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa mkoa wa Mara, kama ifuatavyo. Ni kweli sheria ya ardhi tunayo na imetoa maelekezo kwa watumiaji wote, na kwa sera ya serikali yetu nchini, ardhi ni mali ya serikali na ni tofauti sana na maeneo mengine, na kila mtumiaji wa ardhi hii ni lazima apate kibali. Sisi tunaita hati. Ile hati ni kibali cha matumizi ya ardhi ambacho kinaeleza umepewa ardhi hiyo kwa ajili ya nini: kujenga nyumba, kuweka kiwanda, unataka kuweka shamba, yote hivi vinatoa hati. Kile ni kibali cha serikali kwa mtumiaji. Ndio utaratibu ambao tunao, na ndio kwa sababu tunasisitiza kila aliyejenga nyumba, mwenye shamba, anataka kufanya biashara kiwanda, lazima apate hati, maana apate kibali kutoka serikalini. Sasa kwa kuwa ardhi hii ni ya serikali, inaweza kuwa na mahitaji ya uendelezaji kwenye eneo ambalo tayari watu wapo wanafanya kazi zao za kilimo, maisha yao ya kawaida. Pale ambako tunahitaji ardhi hiyo na hapo pana watu wanafanya shughuli zao, ili kuwatoa tunafanya uthamini. Katika zoezi la uthamini ni lazima uende kujua eneo hilo la ukubwa huo ambako mwananchi huyo yupo, kama alipanda mazao, mazao yote yamewekwa bei maalum kama uthamini, lakini pia kama amejenga nyumba, nyumba inafanyiwa uthamini na kadhalika. Kwa hiyo serikali inapotaka kufanya jambo hilo au yeyote anapotaka kutumia eneo hilo ambalo mwananchi yupo, swala la uthamini limezungumzwa pia na limesisitizwa, na hili lazima lizingatiwe kwamba mtu anapotolewa eneo moja kupelekwa eneo jingine kwa lengo la kutumia eneo hilo, iwe ni kwa uwekezaji au kufanya kazi nyingine, ni lazima uthamini uwepo. Najua yako matatizo kadhaa maeneo mbalimbali, wengine huchukua ardhi bila fidia, wakati mwingine kuna kutokuwa na makubaliano, wakati mwingine wananchi wenyewe wakaamua kutoa ardhi ili shughuli muhimu ifanywe. Lakini pale ambako kuna matatizo, Mheshimiwa mbunge, kama unalo eneo ambalo bado kuna malalamiko na yanahitaji wananchi wa eneo hilo kupata haki yao stahiki, bado una fursa kuonana na viongozi wa eneo hilo waanze utaratibu wa kwenda kufanya uthaminishaji ili wananchi wote waweze kulipwa fidia yao kulingana na ukubwa wa ardhi na thamani ya mali zilizopo. Kwa hili limesisitizwa na linasimamiwa maeneo yote ili tutende haki, kila mmoja apate kupata haki yake kulingana na ukubwa wa eneo lililoachwa kwa ajili ya shughuli hiyo mpya. Huo ndio utaratibu tulionao ndani ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana.
Kwa vile serikali iliona umuhimu wa kuwafikishia wananchi kule vijijini umeme kwa bei nafuu, kwa gharama nafuu, kwa hivyo wakaweka utaratibu wa kumuunganishia mtu umeme, nyumba umeme kwa shilingi 27,000 tu. Je, serikali haioni umuhimu kwa kuzingatia kwamba maji ni uhai, maji ni hitaji kubwa sana kwa kila mtu hapa duniani, kuhakikisha kwamba na wanaweka utaratibu kama huu wa kuweka gharama ya kufungia mtu nani maji, kumuunganisha mtu, kwa sababu sasa hivi Kule MUWASA na RUWASA natumaini na mamlaka nyingine za maji zinatoza 350,000 mpaka 600,000 kumuunganishia mtu umeme. Sasa ataweza kweli mtu maji? Je, mtu ataweza kweli kuvuta maji kupeleka nyumbani? Kwa watu wameamua kuanza kunywa maji ya mfereji, ambapo hiyo haisaidii afya, haisaidii chochote.
Asante sana Mheshimiwa, swali lako limeeleweka.
Asante mheshimiwa.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, gharama za maji.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Dr. Kimei, mbunge wa Vunjo, kama ifuatavyo. Serikali imeweka utaratibu wa gharama za maji kupitia sera yetu iliyoko pale Wizara ya Maji. Na utaratibu huu tumeanzisha taasisi zinazotoa huduma za maji. Sasa hivi tumezipeleka mpaka wilayani, tunaita RUWASA. Taasisi ambazo zinashughulikia maji vijijini. Kutokana na upatikanaji wa maji kupitia vyanzo, mahali ambako kuna vyanzo, naweza kukiri kwamba tunaweza kuwa tuna ugumu kidogo wa upatikanaji wa maji kwa ujumla wake, lakini pamoja na ugumu huo, upatikanaji wa maji kwenye baadhi ya maeneo kwa kutokuwa na vyanzo, bado tumeweka viwango vya kawaida ili wananchi waweze kupata huduma, na malengo yetu kila mwananchi mpaka kwenye ngazi ya vitongoji aweze kupata maji. Kwa sasa sera yetu inafika vijijini na kazi kubwa inafanywa ya zile RUWASA kuainisha vyanzo na gharama kuanzisha miradi hiyo, lakini pia na Wizara ya Maji na yeye kuwekeza kwenye mamlaka hizo ili kupata maji ya kutosha mpaka kwenye ngazi ya vijiji. Natambua yako malalamiko ya bei ambayo pia hata wakati tulipokuwa kwenye ziara tumeona baadhi ya maeneo bei zinatofautiana kutoka eneo moja mpaka eneo jingine. Lakini Wizara ya Maji inaendelea na utaratibu wa kuona, je, tunaweza kuwa na kiwango cha kimoja, yani kimoja nchi nzima kama vile ambavyo tumefanya kwenye REA kulipa shilingi 27,000 ili mtu apate kuvutiwa maji. Hii sasa kazi hiyo inakamilika. Itakapokamilika, Wizara ya Maji itakuja hapo itatuambia sasa uvutaji wa maji kutoka kwenye chanzo au mahali ambako unaweza kuunganisha kuleta nyumbani ni kiasi gani. Tutapokuwa na maji mengi, tutamani sana kila mmoja avute bomba apeleke nyumbani kwake. Lakini kwa sasa kwa kiwango hiki cha maji tunajenga vituo ili wananchi wote waweze kwenda hapo kwa ajili ya kupata maji. Kwa hiyo sera itakapokamilika na kiwango cha maji kupatikana kwa kingi, sasa tunakuja kuweka viwango vya kila mmoja kuvuta maji kupeleka nyumbani kwake. Huo ndio mkakati wa serikali kwa sasa.